Hapa akijaribu kutoa mimba. Huyu na yeye ameweza kukufa mpaka polisi wakakuja. Umesikia hiyo video akisema vizuri sana, polisi wamekuja, lakini walikuwa wanajaribu kurekodi, lakini polisi akawaambia wawache. Polisi alikuwa anawaambia wakiwa na nani, wakiwa wa Kenya hapo, wasichana kadhaa, lakini anasema ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Welcome guys.
Welcome to Gulf Online Media. I'm the Ivano TV. So guys, kuna hii story yenye imetrend sana kwenye mitandao na before huyu dem mwenye mnaona hapa kwa screen inasemekana ameweza kutuacha akiwa maeneo ya Saudi Arabia, na nataka kuwaekea hizi audio muweze kusikiza pia na nyinyi msibaki nyuma. So pia nyinyi kila mtu atashare nini zake. Haya, sasa tusikizeni.
Huyu msichana amekufa karibu na hapa kwangu, tuko majirani. Sasa nilikuwa nataka kuchukua video, mapolisi wakakataa, lakini kuna mwenzangu ambaye amemchukua haraka. Kwa hivyo msambazie nani, sambaze hizo picha, mwenye ata nani ajulikane watu wa kwao, sababu huyo bosi wake ameenda naye nani, ameenda naye mochari, hata bado wako huko. Hata huyu bosi wangu hapa ametoka, ameenda huko kwa hiyo nyumba. Tuko majirani na huyu msichana.
Sasa ni Team Strong. I hope mko poa, mko poa sana. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa na nashukuru Mwenyezi Mungu pia mko poa. Naomba mwenye anajua huyu msichana, mwenye anamjua huyu msichana amekufia hii Saudi, amekufa leo asubuhi. Mwenye anaweza kuwa anajua familia yake, tafadhali aambie familia yake. Tulikuwa tumetoka na madamu wangu tukampata hapo nje. So ni kitu ya uchungu, kitu ya uchungu kabisa. So mwenye anamjua, mwenye anajua huyu msichana.
Yeah, so guys, huyo ni msichana mwenye amekufia hapa Saudi Arabia ambaye hajatajwa jina. Kuna mambo hapa nataka tuelewane na nataka mtake notes. Inasemekana huyu msichana amekufia Saudi Arabia, amepatikana kwa gate kama amekufa. Ukisikiza hizo audio ni za watu wawili tofauti. Ukisikiza hiyo audio ni kama wanataka kusema ni mtu wa Mombasani, Kilifi County, sijui huko Likoni. Kuna mambo nitaongea kwa hii video, mnichukie ama mnipende. Kuna wakati ambao Kemboi ametuacha, story mingi zinakuwa created huku kwa mitandao. Sidhani vile mimi nitakufa nikiwa kwa contract, hata kama niliongezea Mwarabu akose kuwa na contract letter yangu, ama agent akose kuambiwa kama nimekufa, kama niko kwa contract. Nataka tuelewane vizuri. Wanasema amepatikana kama amekufa, ati sisi sasa ndio tunafaa kusambaza hii picha ndio ajulikane kwao ni wapi, ndio familia yao ijue. Watu si wajinga bwana. I'm sorry to say this. Me, I'm sharing my point of view. You too, you will share your point of view. Jackson as well atashare point of view. Lakini watu si wajinga. Tumekuwa na cases mingi sana. Unasikia tu mtu amepatikana kama amekufia mahali hapa Saudi Arabia na hajulikani ni nani. After tu video, picha zake ndio tunapata watu wa hiyo wenyewe. Wacheni niwaambie, mimi napenda makemboi na madalala, lakini kitu ikifanyika, semeni the reality, msiogope. Kama alikuwa Kemboi, semeni ni Kemboi. Unaona vile hawa wasichana wanajicontradict, ati amepatikana kama amekufa hapo kwa mlango na boss akampeleka mochari. Does it mean hakukuwa na contract letter? Because I guess contract letter iko na ofisi ya Kenya, ofisi ya Saudi iko na next of kin. Does it mean hata huyo msichana hakwenda kwa hiyo nyumba na contract letter? Kwa hivyo watu sio wajinga. Lakini I'm sorry to say this, na kama ni kuna mahali nimekosea naomba mnisamehe.
Ni kweli Ivano, hapo umesema ukweli kabisa kabisa, kwa sababu guys, huyu msichana ameweza kukufa na inasemekana ya kwamba kuna msichana pia alimanage Video hapo, na ukiangalia hiyo video vizuri, huyo msichana hakukuwa kwa mwajiri wake venye hao wanasema, ni kama huyo msichana alikufia kwa accommodation mahali makemboi wanaishi. Guys, kama kawaida mmekuwa mkiona wasichana, juzi mliona Bunza, Aisha Bunza alikufa hapa akijaribu kutoa mimba. Huyu na yeye ameweza kukufa mpaka polisi wakakuja. Umesikia hiyo video akisema vizuri sana, polisi wamekuja, lakini walikuwa wanajaribu kurekodi, lakini polisi akawaambia wawache. Polisi alikuwa anawaambia wakiwa na nani, wakiwa wa Kenya hapo, wasichana kadhaa, lakini anasema already best yake alikuwa asha manage kuchukua video, so wako nayo na watatuma, so tuweze kusambaza iweze kufikia familia. Ati anasema ati bosi yake amemkimbiza hospitali. Guys, do you see what do you can you see what I'm seeing?
Let them join the dots.
Hapo hakuna mambo yeah. Can you, yes. Hakuna vile ambavyo mdozi atakuwa pale. Hao wasichana walikuwa kwa ijaza, walikuwa mahali wanaishi, na pahali wenye wanaishi ni nyumba yenye ambayo inakaa kama hostel. Hapo ndo mahali polisi walikuja, the same way vile nani huyu msichana mwingine mwenye aliuliwa kwa lami na mwenzake, video ilikuwa inachukuliwa kwa dirisha, the same same apartment, the same same area yenye huyu amekufia ndio the same same mazingira yenye ule pia mwenye alikuwa kwa barabara alikufia. So tuache kubeba ujinga. Wasichana wanauliwa, wanawake wenye mko Saudi Arabia, wenye mko wapi, na waambia nyinyi wenye mko Dubai, nyinyi mko na information mzuri sana yenye inaweza fanya tuwafikie na tuweze kufikia serikali nayo na tuweze kusaidia wale wasichana wengi ambao wako kwa mashida, lakini nyinyi mmejifanya kabisa kabisa, mmejificha na information. Wakati mtu anakufa, anakufa kama umbwa. Saa hii kuna msichana mahali mnajua ako karibu kukufa ama kuna venye anataka kufanyiwa, na mmenyamaza na information. Mnanyamaza na information kwa nini? Mnanyamaza nayo kwa nini? Hii information hai make sense. Huyu msichana hakuna vile amekufa hiyo venye mnasema. Yes, amekufa. Tunamtangaza, ndio tunamtangaza. Lakini am make sense. Huyu msichana amekufa akifanya nini? Aliletewa wanaume kwa nyumba walale na yeye, msichana akakataa, aka wrestle nao wanaume mpaka wakampigisha ukuta wakamuua. Nini ili happen? Tuambieni ukweli na msiogope. Ivano amewaambia msiogope, ongea ukweli and the truth will set you free. Hallelujah.
Amen. So guys, ni ukweli vile Jackson amesema. Saa hii as we speak, kuna mwenye ako na mimba mahali anaambiwa atoe, anakataa kwa sababu ni kemboi, na hiyo mimba alipata na alipata hakuwa anapenda akiipata. Kuna mwingine saa hii amenyang'anywa pesa zake zote zenye alikuwa amenini. Kuna mwingine saa hii ameitiwa mapolisi, anatishiwa, anaitiwa mapolisi. Kuna mwingine ako na kisonono. Oh my God, Saudi Arabia mtatuonyesha mambo.
Oh.
Kuna mwingine anapanga kuwekewa sumu kwa pombe, wanapanga. Nyinyi hamjui hii mambo. Nyinyi sisi tuulizeni, sisi ndio Gulf Online Media, the pillars of Gulf Online Media. Mambo ni mengi hapa Saudi Arabia, mambo ni mengi. Mtu anakufa tu kama mende, alafu mnasambaza tu video na tupicha, oh, sijui amekufia wapi, tumempata kwa stairs akimwaga damu, oh, sijui nini, oh, Makemboi tuungane tuchange pesa ya repatriation. Hey my friend, munabebesha watu mizigo mizito, munaumiza familia za hawa watu. My friend, hebu kuweni na utu, jaribini kukua na utu. Wakati ambao umeamua kumaliza maisha ya mwenzako, hujui kama kwao yeye ndio breadwinner, hujui kama ako na watoto. Na nyinyi wenye mnadanganywa ati kemboi kemboi, huku nje kuna pesa mingi, sijui bla bla bla, eh? Mkuwe very careful. Mwenye una plan kukemboi, tafadhali jiite ka mkutano, jiulize maswali kadhaa. So tafadhali watu wangu, ninawaomba, Hii picha yenye mnaona hapa kwa screen, just share the video as you can please, eh? Ndio sasa watu wao wafikiwe na hii statement, please we urge you.
Vile tu tumepewa hii statement, sisi hatujui ni Mkikuyu, ni Mkamba, ni Mkisii, ni Mmeru, ni Muembu, ni Mluya, we don't know. So sisi lakini inaonekana ni mtu wa Mombasani. Mtakuja tu kuniambia ni wa Mombasa. Kwa sababu ile Kiswahili nimesikia pale ina uwezekano. Watatupea tu information. Follow for the update, guys. Yeah.
Yeah, there is no way huyo msichana anaweza kufa tu namna hiyo na ni mwenzao na wasitaki kusema jina. No, there is no way mazee, there is no way. Hakuna vile mtatupea story nusu nusu hapa hivi na mu expect sisi tunyamaze. Hatuwezi nyamaza. This is not good bana. Mnatupea story nusu nusu kwa nini? Eh? Angalia huyu msichana bana, huyu msichana alikuwa na promise. Huyu msichana angeleta wanaume wengi na wanawake wengi sana duniani wenye ambao labda hata wangekuwa siku moja president. Huyu mwanamke ni utamu, huyu mwanamke ni a walking utamu, utamu ya unatembea hivi imemalizwa tu namna hiyo. What a waste. Huyu msichana wakati alitoka Kenya hata hakukuwa hata na sura. Lakini sasa hii msichana amefika huko Saudi Arabia, mtoto ndiye alikuwa ameanza kumetameta, hata wazazi walikuwa wameanza kujiuliza, hey, kumbe sisi tunaweza zaa mtoto mrembo namna hii. Alafu all of a sudden mtoto anakufa tu kama umbwa. Mpaka hata wenye wanapeana information vinusu vinusu. Mnatupeanga kazi ngumu. Na wale watu wenye mko na full information, mko na masimu mko na mapicha mzuri mzuri, mko na mavideo mzuri mzuri za watu wameuana, watu wenye wameletania wanaume kwa nyumba wamewafanya, watu wenye wananajisiwa na wanaume wa Sudanese na wanaume huko hivyo wa Saudia huko, na mumenyamaza na hizo evidence. Wacha niwaambie, mnataka mkufe na hizo evidence, nyinyi ndio mtakufa mkiwa wa kwanza. I prophesy to you, you people, wale watu wote wenye mko na information mzuri mzuri kuhusu wanawake wote wenye wako Gulf, wa Kenya wenzetu wenye wanatesekea nje ya nchi na hamsemi. Nyinyi hamna tofauti na shetani, nyinyi hamna tofauti na shetani. Leteni hizi story hapa hivi niweze kuanika, ndio tuweze kujua ni wanawake wangapi wanakula bata na ni wanawake wangapi wenye wanapitia mashida. Haleluya.
Oh my God, Bwana Yesu asifiwe. So guys, acheni niwaambie kitu.
Amen.
Huyu mdada mwenye munaona hapa kwa screen, imagine wanamjua, lakini walichukua simu yake wakaitupa mbali, wakatoa sim card wakaikatakata na wakaichoma wakaitupa mbali. Hao watu wanakuanga yani hawa watu ni wajanja my friend. Unajua nyinyi hamjui hii mambo, hata sijui nitasema nini mimi.
My dear, ni noma. Ivano, wacha nikuambie kitu kimoja. Hao wanawake wa Kenya hawa wanawake wacha nikuambie ni wajinga sana. Wanafaa kushikwa tu, waweke tu mahali watandikwe viboko ndio washike adabu. Wakati unafunika kesi kama hii, hujui kama kesho ni wewe. Wacha nikuambie, ile kipimo unatumia kupima nayo wenzako, hiyo ndio kipimo ambayo utatumia kupimwa nayo. Sisi na Ivano, sisi ni prophet. Wacha nikuambie, sisi tumededicate maisha yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunaharibia wengine majina tukiokoa wengi. Maanake sisi tulikujia wale wabaya, wala hatukukujia kwa wale wazuri. Tulikuja kubadilisha wale wabaya, wabadilishe mienendo na wakuwe viumbe vipya. Na mambo yetu sisi haijulikani, hatujui mahali tutaishia. Mtusaidie tufanye hii kazi pamoja guys, wacha niwaambie. Mtufanye tufanye hizi news zikuwe original na zikuwe, msitukuwe mnatuletea hapa mastori za uongo uongo, story nusu nusu, ndio tuseme zionekane wabaya. Sio rahisi upate mtu mwenye anaongelelea. Guys, hebu nikuulize sasa, wewe msichana mwenye uko mahali mwenye unateseka, umeniletea story, umeniambia Jackson niongelelee, nateswa na mtu fulani, mtu fulani ameninyang'anya pesa zangu. Tafadhali Jackson muongelelee. Una feeling aje wakati unanipatia kesi yako inamaliza wiki na mimi na sijaiongelelea? How do you feel? So tafadhali, tafadhali guys, nawaomba, ndio hizi story tu tunazifanya hizi story right on time, tafadhali. Na nyinyi mkwe pamoja na sisi. Mkujange hata kama mko na stress, mnakuja na tunawapigisha story. Saa zingine si hata lazima nipige content. Tunaweza hata kuja na tupige story na nyinyi hapa hivi na tupige story. Yeah, unipashe vizuri. Sitakutaja. Ni nani mwenye ashainipatia story ya mtu hapa nikamtaja?
Yeah, so guys, inauma sana wakati ambao yani you guys, wacheni niwachanue basi. Mkiona mtu amekufa na ni mtu mnajua na hamtaki kujulikana, chukueni tu namba moja hapa, namba kadhaa, mnapigia mtu simu, mnamwambia hello, unajua fulani na fulani, imagine tumempata kama amekufa, akiambia mamake, eh? Hivyo tu na hiyo story inaisha, kuliko umechukua simu yake umetupa, umechukua line zake umezitupa, eh? Sasa una expect huyo mtu apatikane aje? Wazazi wanamtafuta apatikani, watoto wake wanamtafuta apatikani, relatives, cousin, hakuna mtu anampata. Yani guys, be nice to people, be nice to everyone you meet in this land of living. You never know about your tomorrow. Vile tu Jackson amesema, ile kipimo yenye utatumia kupimia mwenzako, wewe pia utatumiwa hiyo. So acheni tumalizie hapo, and guys, kama kuna mahali tumekosea, tunaomba tu mtusamehe na asanteni sana. We don't take your support for granted, manzi, tuna appreciate sana. May God bless you. And please don't forget to subscribe to Jackson 254. Don't forget to subscribe to the Ivano TV.
Yes, thank you so much the Ivano guys. Until next time guys, tunawapenda sana. Jackson hapa. Thank you.
Welcome to the Ivano TV, please subscribe.